Siku moja Abu Jahali aliitisha mkutano katika Dari Nadwa, akasema huyu Muhammad ametuchosha, fandhuru fihi shay'an, hebu tizameni jambo litupoze kutokamana na shari za Muhammad. Akaitisha mkutano, wakahudhuria vigogo katika bunge linaitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Biriasatihi, yeye ndo akawa ndo spika wa bunge, anazungumza. Mara mlango wa bunge ukagongwa, wakauliza mani tariq, kuna nini? Ni nani anaingia hapa? Hapa ni siri, tuna mambo muhimu hapa kuhusu Muhammad. Kaingia mzee, anasema sheikhun min ahli Najdi, mimi mzee natoka Najdi. Samia ma taqulun, amesikia mkutano wenu. Fajaa, naye amekuja apate kukusanyikana nanyi. Lialla yudama ra'yuhu, pengine ana rai, wa nasuhu, ana nasaha zake anataka kutoa. Mimi natoka Najdi, nimeomba na mimi niwe memba katika hii parliament. Unajua nani huyo? Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Sio shekhe, sio mtu mzima, sio binadamu, lakini alipojua kuna watu wanataka kumuua mtume, naye akasema lazima na mimi nikachangie, kwa sababu ni adui yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo haiwezekani watu wanazungumza kikao cha kumuua Muhammad alafu na mimi nisiwepo, lazima na mimi niende. Kaja katika mandhar ya mzee kutoka Najdi, nchi moja huko inaitwa Najdi, mji mmoja. Sasa wale watu wakawa hawana tatizo, unaona wamepata msaada, lakini hawakumjua. Kaja katika maumbo ya mwanadamu. Basi wakampa sehemu akae, akamwambia ajal, karibu. Abu Jahali akafungua mkutano, akasema ma taqulun, mnasemaje kuhusu rai zenu? Hebu nipeni rai zenu. Mmoja akasema istawthiqu ihbisuhu fil hadid, mfungeni Muhammad. Si mnataka shari zake zimalizike? Mtafutieni mahali mumkamate, mumtie pingu. Mkishamfunga atakufa na kiu na njaa mahala mlipomfunga, kama walivyokufa wenzake washairi. Maana alikuwa akimuita Muhammad mshairi. Sasa kulikuwa na Nabigha, alikuwa mshairi. Mfano wao walifungwa wakauawa kwa kiu na maji na chakula hawa. Basi Muhammad mchukueni, mfungeni, atakaa pale, kiu njaa haitamfika, atakufa kama walivyokufa wenzake. Mkishafanya hivyo mtastarehe. Yeye Ibilisi akasimama tena kwa ukelele, wallahi ma hadha lakum birai, msije mkafanya hivyo, msije mkafanya hiyo, sio rai kabisa. Unasema nini wewe? Wallahi in habastumu, mkimfunga nyinyi katika vyuma vyovyote, la yufrijannahu rabbuh, Mungu wake atamfungua, Mungu wake atamfungua. Sio rai hiyo, msimfunge, hiyo sio rai. Iltamisu ra'yan ghairahu, ibhathu ra'yan ghairahu, tafuteni rai nyingine isiyokuwa hiyo. Abu Jahl akasema sadaqa sheikh. Hawamjui, wangemwita sadaqa Iblis, ndo haki yake. Sadaqa sheikh. Na shekhe sio mtu alokuwa amesoma tu. Nasema ashuyukhu thalatha, mashekhe ni watatu. Sheikhun shayakhahu alilm, kuna shekhe kwa elimu anaitwa shekhe. Huyu hataki ana miaka 17, kama ana elimu tutamuita shekhe. Wa sheikhun shayakhahu alumr, na shekhe mwingine ni yule mwenye umri amefika miaka 60, 70, tunamuita shekhe, japo hana chochote katika Qur'an, anakuwa anaitwa shekhe. Wa sheikhun shayakhahu almal, na shekhe mwingine ni yule tajiri mwenye mali, mwenye biashara, amekuwa shekhe kwa sababu ya perika zake. Basi hata kama mdogo watu watamuita shekhe. Sasa shekhe akisema hapa haina maana ni mwanachuoni. Shekhe inawezekana kwa umri wake, shekhe kwa mali yake, shekhe kwa ilmu yake. Basi akamuuliza sadaqa sheikh, kasema kweli shekhe huyo, yani mtu mzima huyo. Akanyanyuka mwingine akasema akhrijuhu min baini adhhurikum, rai yangu mimi tumchukue Muhammad tumtoke, tumtokomeze huko mbali na nchi yetu, tumtupe. Fa idha akhrajnahu istarahna minhu, tukishamtoa itakuwa hizi pirika pirika za frustration nini hatuna. Hilo ndo jambo zuri. Akanyanyuka tena akasema wallahi in akhrajtumuhu, mkimtoa Muhammad, ala tarauna halawata mantiqi wa talaqata lisani, amuoni maneno yake yalivyokuwa tamu, Hamuoni anavyoweza kuwakusanya watu huko huko mnakomtoa, atapata jamaa na support. Wasayati wayukhrijakum antum min biladikum, atakuja atakutoeni nyinyi sasa katika nchi yenu. Huyu Muhammad, tafuteni rai nyingine. Yeye kila rai alikuwa akiipinga. Abu Jahali akasimama mwenyewe, na alikuwa akisimama Abu Jahali wote wananyamaza, wanajua hapa litatoka neno. Akasema ana liya rai, mimi ninayo rai, sijaona mmoja wenu akiitaja rai hiyo. La ara ra'yan ghairahu, naona kwamba hakuna nyingine rai isipokuwa hiyo. Wote wakanyanyuka. Wama huwa ya Abal Hakam, ni rai gani hiyo ewe Abal Hakam? Akasema ra'yi an na'khudha min kulli qabilatin shaban qawiyan jalidan wasitan fina. Rai yangu, makabila yetu yote hapa Maka tuchukue kijana mmoja mmoja mwenye miraba minne, kijana kisawasawa, kabila kabila, kama makabila yetu matano, kila kabila moja tunachukua mmoja kijana mwenye nguvu, tunampa upanga mkali, tunawaambia haya, mwende mkaishambulie nyumba ya Muhammad. Fayadribunahu darbata rajulin wahid fayaktulunahu wayatafarraqa damu, wende wakampige kila mmoja upanga, wale wote wachangie, asiuawe Muhammad na mtu mmoja, auawe na watu wote, kila mmoja ile upanga wake umguse tu, damu yake itafaraka. Awe Muhammad hakuuliwa na kabila moja, bali ameuliwa na makabila yote ya hapa Makka. Watu wake hawezi kutulipiza sote, maana ikiwa kabila moja watakuja kuwa wakali kwa kabila hili, lakini wakitambua kwamba ni nani amemuua Muhammad, sasa sote tumemuua Muhammad. Haya, kama mnaweza tupigeni. Wataweza kutupiga sote? Hawawezi. Watakubali tuwape fedha, na fedha tunazo, tutawapa. Maana kutokea hapo alimwambia Abu Talib, mchukue Muhammad utupe sisi, sisi tutakutafutia mtoto mwingine mzuri kama Muhammad, umlee awe mtoto wako, huyu hakufai, tutamuua. Abu Talib akasema la, niwape mwanangu mkamuue, nyinyi munipe wenu nimlee, ama nyinyi hamna akili. Sasa wao kawa nini, tutatoa pesa, atakubali. Basi akikubali amekwisha. Akanyanyuka Ibilisi akasema, innal qawla ma qala hadha alfata, hakika rai ni hii aliyosema kijana huyu sasa hivi. Ibilisi anamuunga mkono Ibilisi mwenzake, maana Ibilisi ni Ibilisi na Abu Jahali naye ni Ibilisi vile vile, wanaungana mkono wote wawili. Huyu alosema sawa kabisa. Ikatolewa indhar, vijana wakapewa panga, nendeni mkaishambulie nyumba ya Muhammad. Wakaenda kuishambulia kweli, lakini nini? Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri. Mungu anamwambia Muhammad, inna lailata lailatul hujum fala tabit ala firashika alladhi kunta tabit alayhi, leo usilale Muhammad katika godoro lako uliokuwa unatumia, ondoka, watakuja kukushambulia. Mungu anamwambia mapema. Ni picha hii sawa kwa sawa